Uhali gani mpenzi na mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Psychology Icon inayokuletea taarifa mbalimbali ama elimu mbalimbali zinazohusu masuala ya saikolojia na maisha kwa ujumla. Leo tumeona basi ni vyema tuzungumzie tatizo la kutokujiamini na kukosa ujasiri kama linavyowakumba watu wengi na kukwamisha mipango ya watu mbalimbali kwa sababu ya kuwa na tatizo hili. Kujiamini ama kuwa jasiri ni uwezo wa kuyakabili yale yanayokukumba ama yale unayokutana nayo katika njia positive ama katika njia chanya. Ni ule uwezo alionao mtu sasa wa kuweza kustahimili kwa usahihi na kwa kujiamini. Tukiongelea tatizo hili la kujiamini ama kukosa ujasiri, kila mmoja hukosa ujasiri katika sehemu mbalimbali. Kuna watu wanaokosa ujasiri katika sehemu za ndoa zao, kuna watu wanaokosa ujasiri katika masuala ya mapenzi, kuna watu wanaokosa ujasiri mbele ya kamera, kuna watu wanaokosa ujasiri au kutokujiamini kuzungumza mbele za watu, kuna watu wanaokosa ujasiri za aina mbalimbali kama zilivyo aina nyingi sana za ujasiri. Ujasiri huambatana sana na tatizo la mtu kutokujiamini, yani self esteem inakuwa ni low self esteem. Mtu hajiamini, mtu hajikubali. Na mambo haya ni kama yanafanana lakini hayafanani, japokuwa yanaenda pamoja. Mtu asiyejiamini mara nyingi ni hajikubali. Basi leo tutaangalia dalili za kutokuwa jasiri na tutaangalia sababu za mtu kutokuwa jasiri ama kutokujiamini, lakini mwishoni tutaangalia kipi kifanyike, nini sasa ufanye kama umeshajigundua huna ujasiri au haujiamini, kwa sababu inawezekana haujiamini lakini haujui kama haujiamini kwa sababu haufahamu dalili za mtu asiyejiamini. Lakini inawezekana unazifahamu dalili lakini usifahamu tiba pia. Lakini kingine, inawezekana haufahamu dalili za kutokujiamini ama kutokuwa jasiri au hata sababu za kutokuwa jasiri. Lakini endapo utazifahamu sababu, visababishi, basi itakuwa ni virahisi sana kwako kujikinga ama kujizuia na matatizo hayo, tatizo hili la kutokuwa jasiri ama kutokujiamini. Labda tukianza na sababu, visababishi vya kutokujiamini. Kutokujiamini kunasababishwa na kitu gani? Sababu ya kwanza ni kumbukumbu za malezi ya utotoni. Malezi ya utotoni nikimaanisha kwamba kuanzia mwaka 1 mpaka mwaka 6, miaka 6. Ndio miaka 6 ile ya mwanzo sasa utotoni ile. Ni kipindi ambacho mtoto anajifunza mambo mengi sana, na mambo hayo huwa yanajihifadhi katika ubongo ama akili isiyojitambua, unconscious mind. Vitu vingi hujihifadhi kule, na endapo mtu atakuja kuwa mtu mzima sasa kuanza kujitambua, basi mambo yale huja katika dunia ya kweli, dunia halisi, na kuanza kufanya kazi rasmi machoni pa mtu huyo. Na mambo haya yanakuwa yanatokea sio kwa kutaka, lakini yanatokea tu kwa sababu tayari yapo katika akili yake na ndio yatakuwa yanamuendesha muda wote. Basi tatizo hili linasababishwa sana sana na walezi ama wasimamizi wa mtoto kipindi cha utoto. Ni pale unapokuwa unashindwa kumjengea mtoto wako ile hali ya kujihisi yuko salama, ana ulinzi, kuwa karibu na mtoto wako, kumfuatilia, kumsimamia, kumpongeza, kumkosoa kwa kumpa sababu, kumwadhibu kwa kumpa sababu za kumwadhibu na madhara ya kumwadhibu pia unampa. Sasa endapo mzazi au mlezi anashindwa kumweleza au kumsaidia mtoto wake anapokosa ama anapofanikiwa, anapofanya kitu kizuri au mpongezi, basi mtoto huwa anakosa ile zile hisia za kuhisi kwamba hapa nipo sehemu, nimemilikiwa sehemu fulani, yani anakuwa hana ile hali ya anakosa ile hali ya ulinzi, kama anakosa ulinzi fulani. Sasa hali hii baadaye inakuja kumfanya mtoto anashindwa kuwa anajikubali kwa sababu hayakuwa akisifiwa, akijaliwa zamani. Lakini sababu nyingine ya pili ni uoga na aibu. Wataalamu wengi wa saikolojia na taaluma nyingi wanasema kwamba ziko aina nyingi za aibu, ziko aina nyingi za uoga au hofu. Kuna hofu ya umasikini, na hii ni hofu mbaya sana, na ndio inafanya watu wengi wanashindwa kujiamini. Wale watu wenye maisha ya chini hujiona si kitu mbele wakikutana na watu wenye level fulani hivi. Kwa unakuta wanakuwa ni kama wanajinyanyapaa wenyewe. Lakini kuna uoga ama kuna hofu ya kufa, kuna hofu ya kukosa mchumba, kuna hofu ya kutokuolewa. Ziko hofu za aina nyingi, mpaka hofu za magonjwa. Zote hizi zinapelekea mtu anakuwa anakosa ujasiri ama kutokujiamini. Kama unavyojua, mtu akiwa mgonjwa hawezi kuwa imara siku zote, kwa anakuwa hajiamini amini. Lakini kuna tatizo jingine, kutokujikubali ni sababu nyingine.
Mtu anakuwa hajikubali vile alivyo. Yani ukimwambia ndani ya 100% ukampa 90%, basi yeye anaona si sawa, yeye anajiona yuko kwenye 20. Yani unaweza kumsifia lakini asione kama kweli zile sifa anastahili, au anaweza kukuona wewe ni mnafiki. Muda mwingine ukimsifia mbele za watu anachukia kweli kweli. Mtu kumpa sifa mbele za watu, kumwambia bwana yeye umefanya vizuri, anakasirika kweli kweli, anakunja sura au anaweza kukujibu kabisa. Lakini nyingine ni kushindwa zaidi ya mara moja. Mtu anaposhindwa zaidi ya mara moja, mara nyingi huwa anaamua kukata tamaa. Anapokata tamaa huwa hatamani kurudia kitu kile kwa mara nyingine tena, akiwa na hofu ya kushindwa tena. Lakini endapo mtu huyu atashindwa na akatiwa moyo, akapata watu kuwasapoti, marafiki wazuri wakamshika, amini mtu huyu atakuwa na ujasiri au atakuwa na nini, na atakuwa na ujasiri wa kurudia kitu kile baadaye au kukifanya kitu hicho baadaye. Lakini endapo ataachwa, hatakuwa na ujasiri tena. Lakini sababu nyingine nikupe, ni sababu za kimaumbile na sababu za kimuonekano. Na sababu hii imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na sababu hii kwa sababu wanashindwa kusimama mbele za watu vizuri, wanashindwa kupita mbele za watu kwa kujihisi tu labda wako namna fulani. Labda anahisi nikipita pale watu watanionaje. Unakuta mtu labda anafikiri yeye ni mwembamba sana au yeye ni mnene sana, ni bonge sana. Kwa anavyopita mbele za watu huenda wakamuongea. Of course wakimuongea lazima atajisikia vibaya. Kwa hiyo hii inamsababisha mtu anakosa ujasiri kufanya chochote mbele za watu, Au akiwa peke yake anaogopa watanionaje, Nilivyo hivi, mimi nilivyo hivi, nastahili kweli kuwa? Mimi nastahili kweli? Zipo sababu nyingi, visababishi vingi vya tatizo hili la kukosa ujasiri au kutokujiamini. Naomba baadaye uniambie hapo kwenye comment chini, Ni sababu ipi nyingine unaifahamu wewe inapelekea mtu kutokujiamini? Hem, tuangalie basi dalili za kutokujiamini. Tumeshaona kuna sababu za kutokujiamini, lakini pia tufahamu dalili za kutokujiamini. Tukianza na dalili namba 1 ni ile kujiona mkamilifu. Mtu anajiona yeye ndio perfect. Kama ni katika Kiingereza, kama angekuwa hakuna majina basi ungemuita perfect, yani ungemuita Mr. Perfect au Miss Perfect. Yani mtu anajiona yuko sawa 100%. Hataki nini? Hataki kuonekana yuko less au kushindwa. Anajitahidi kufanya vitu kwa viwango vya hali ya juu sana, yani anataka fanya kila kitu kwa 100%. Sasa inapofikia kipindi anashindwa kufikia hali hiyo, sasa kufikia 100%, unakuta ule ujasiri unaanza kushuka, unaanza kushuka, unaanza kushuka. Sasa hiyo ni dalili mojawapo, mtu kujiona ni mkamilifu sana. Mtu huyo anakuwa hajiamini, ndio maana anajiona yuko mkamilifu. Na hiyo kujiona mkamilifu ni defensive mechanism au hali fulani ya kujilinda tu, hataki watu waanze kumshambulia au kumwattack. Lakini dalili nyingine ni hasira na kupinga kukosolewa. Mtu huyu mara nyingi huwa anaropoka. Endapo utamuuliza kitu pap, amekosea, lakini utamuuliza pap na umemwona kabisa, atajibu kwa kuropoka pasipo kujifikiria. Yani utendaji kazi wake wa akili ni mdogo sana katika kufikiria, kutoa majibu, yani hana huo muda. Mtu huyo anakuwa hajiamini, anatoa jibu hata pasipo kufikiria, anatoa jibu hata pasipo kulipima kweli jibu hili ni sahihi. Lakini mtu anayejiamini unapomkosoa, kwanza hutabasamu na hufurahia, alafu kisha hupima kitu kile kama kina mantiki. Baada ya hapo anaweza kukuuliza pia, so unafikiri nifanye nini sasa? Hapa nimekosea kweli? Lakini mtu ambaye si jasiri, asiyejiamini, hauwezi kuona hivyo. Atapanic, atakasirika, na kumkosoa inaweza ikawa ni chanzo mojawapo cha wewe na yeye kuwa maadui. Lakini kitu kingine ni haachi kutoa sababu kwa kila kosa analolifanya. Kwa kila kitu anachokifanya, kosa lolote analofanya, hawezi kukubali kwamba ni kama binadamu wengine wa kawaida, anaweza akakosea. Atakupa sababu nyingi, atakupa sababu nyingi. Yaani kakosea hiki lakini ataelezea. Unaweza kumwambia bwana mister, hapa mbona leo vipi, zipo hujafunga? Anaweza kukupa sababu nyingi sana ambazo utashindwa kuzielewa. Yaani ni ndivyo anavyokuwa. Lakini kitu kingine, tunasema kwamba mtu huyu anakuwa mtu wa kujilaumu sana. Kila anachokifanya anaona si sawa, anaona hamna anayempenda, hamna anayemjali. Kila anachokifanya lazima, yani anajihisi, anajilaumu sana kwa kila anachokifanya. Baada ya kufanya anajilaumu, baada ya kufanya anajilaumu. Basi mtu huyo hata katika kufanya mwanzo hakupanga, alipanga lakini maamuzi yake hayakuwa sahihi. Na alifanya maamuzi ya kukurupuka kwa sababu hajiamini na anachokifanya. Lakini kitu kingine ni kujitengatenga na watu wengine. Ukweli mtu ambaye hajiamini na ambaye sio jasiri, mara nyingi huwezi kumkuta amekaa na watu wengine au anazungumza na watu wengine sana. Mara nyingi utamkuta amejitengatenga, yuko peke yake kwa sababu anahisi hakuna anayemjali, hata akiwa kwenye kundi la watu anahisi Watu hawatamsikiliza. Na ukirejea sababu zinazopelekea mtu kukosa ujasiri utagundua. Angalia maskini wengi, huwezi kuwakuta wanapiga stori na maskini kwa sababu wanaogopa. Angalia wagonjwa, Angalia vitu mbalimbali, watu wenye uoga, wanaogopa wasichana, wanaogopa wavulana, unakuta wamejitengatenga, Lakini kingine ni uoga wa kuchangia mawazo kwenye mijadala. Hii inajulikana. Unaweza kauliza swali kwenye grupu au kwa watu wengi, mtu akashindwa kujibu, lakini moyoni kuna roho inasema nyoosha mkono, lakini anaogopa kunyoosha. Baada ya jibu kutolewa na watu wengine, anaona jibu lilikuwa ni lenyewe, lakini hapo sasa anaanza kujilaumu. Ndio kama hapo tumesema sababu ya kujilaumu, anaanza kujilaumu. Kama una tabia hiyo, jua kabisa hujiamini na hauko jasiri hata kidogo. Mtu jasiri hunyoosha kidole au sema chochote, ili mradi tu apatie au asipatie. Atakapopatia atapongezwa, asipopatia atasahihishwa. Lakini sababu nyingine, lakini tukiongelea hapo hapo katika uoga wa kuchangia mawazo, tatizo la mtu huyo ni kwamba hufikiri sana, yani hutumia muda mwingi sana kufikiri kuliko kuamua. Unakuta anafikiria sana sana kwa muda mrefu, na tatizo hili ndio linamfanya anakosa ujasiri. Unapokuwa mbele za watu, hakikisha unapoulizwa vitu kama hivi, unahitaji kujibu, vuta pumzi ndefu, Vuta pumzi ndefu, alafu kama unanyosha kidole nyoosha, fanya kama umefumba macho, umefumba masikio, hamna anayekusikia, Alafu sasa zungumza, utaona mwenyewe matokeo baadaye. Lakini kingine, anakata tamaa mapema sana. Mtu huyu anaanzisha vitu vingi kila siku, mipango mingi, utamsikia anasema hiki, anasema hiki, anasema hiki, lakini baada ya wiki, baada ya muda, ukimuuliza mambo haya anakupa propaganda nyingi, hakuna kitu alichokifanya hata kimoja. Yeye mwenyewe hajielewi kwa nini ameshindwa kuzifanya. Lakini utakapomuuliza kwa nini umeshindwa kufanya, atakupa sababu nyingi sana na ni za uongo zote. Hata kama ni za kweli ni za kujitetea tu. Kwa hiyo kitu kingine ni kutosimama wima mbele za watu, mbele za watu, kutosimama wima au kutokuwa na mkao wa kueleweka. Anaweza akakaa mbele ya watu au kwenye kundi la watu, ndani ya dakika 5 kabadilisha mapozi mara 5, kwa sababu anakuwa anajihisi hisi, labda anajihisi maumbile yake hayako sawa, watu wanamwangalia, labda mwili wake ukoje. Ukirejea kule sababu za mtu kutokujiamini, utakuwa umeelewa vizuri zaidi hapa. Yaani atakuwa anajiweka kila mkao akifikiri mkao ni sawa, watanionaje hapa, hapa vipi, hapa vipi, sawa. Lakini kingine tunasema mtu huyu pamoja na kutosimama wima au kutokuwa na mikao maalum, mtu huyu huwa hajikubali kwa kiasi kikubwa, hajikubali, ndio maana unakuta hivyo. Asante. Baada ya kusikiliza sasa, tumeshajua kuna dalili za mtu asiyejikubali, mtu asiyejiamini au mtu ambaye si jasiri. Tumeshajua pia na sababu zake, kipi kinapelekea, na dalili zake ni zipi. Inawezekana wewe ni mojawapo lakini haujitambui. Sasa ndio ufahamu sasa kwamba hizo ndo dalili zenyewe sasa, na sababu ndo zile sasa. Sasa sisi tunahitaji sasa hivi tuweze kuangalia nini kifanyike. Unaye rafiki, unaye nani, unaye ndugu, unaye mpenzi wako, unaona kabisa hajiamini. Sasa umfenyeje? Ufenyeje? Au hata kama ni wewe ufenyeje? Tuangalie hapa, lakini usisahau kucomment na kusubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kupokea vitu vizuri vizuri, na uniambie, uendelee kunishauri labda nini nilete kipindi kijacho. Unaona? Sasa nini kifanyike? Cha kwanza naomba ujitambue. Cha kwanza jitambue. Jitambue ni kitu cha msingi sana. Jitambue ni neno ambalo linatumika mara nyingi sana, lakini katika utekelezaji ni mdogo sana. Katika jitambue, fahamu wewe ni mwoga katika eneo lipi. Fahamu hata majina yako yana maana gani. Fahamu wewe ni nani, wewe ni nani. Fahamu madhaifu yako ni yapi na uimara wako ni upi. Lakini pamoja na hayo sasa, utawezaje kufahamu wewe ni nani? Sikiliza watu wanasema nini juu yako. Watu wanakusifia, watu wanakuponda. Sasa wanapokuponda, hakikisha una note down, unaandika yale madhaifu yako. Hayo ndio madhaifu yako wanapokupondea. Japokuwa kuna mengine yanaweza kusema lakini sio ya kweli. Sasa wewe ndio unafahamu kama ni ya kweli ama sio ya kweli, chambua mwenyewe. Lakini andika ule uimara wako, yale wanayoyasema kwamba ni ya kweli, kwamba ni wewe ndio uimara wako, yaandike chini. Mara nyingi haya yanakuwa ni ya kweli japokuwa unakuwa huyaoni kwa sababu una tatizo hilo. Lakini hayo ndio menyewe sasa. Lakini pamoja na hayo, ukishajitambua sasa, umeshajitambua, hii itakusaidia sana Jitengeneza kuanza upya na kupanga malengo yako, na itakusaidia kufikia ndoto zako. Lakini usisahau kukumbuka umri wako ni kitu cha muhimu sana. Angalia una umri gani sasa hivi na hauna ujasiri, haujiamini na miaka inaenda. Baadaye sasa hapo ni kuja kujilaumu, ushafika mbali sana. Hatua ya pili cha kufanya, acha kujishtukia, acha kujishtukia, acha kujihisi hakuna anayekupenda, acha kujilaumu laumu, acha kujiona wewe sio kitu, acha kujiona wewe ni mjinga, acha kujiona haufai. Kwa nini usiwaze mambo mazuri kwamba mimi na akili, mimi nafaa, mimi nafanya vizuri? Ukajitia moyo, ukajiwekea, ukawa na tunasema na ule mtazamo chanya juu yako. Acha kujishtukia. Unapokuwa mbele za watu, simama wima, yes, kuwa nadhifu, onekana vizuri, kaa mkao ambao ni maalum, ili usiwape watu mwanya wa kuanza kukudiscuss, kwa sababu unavyokaa vibaya pia unatuma message kule kwa watu kwamba I say huku nilipo sijiamini mimi. Usiwape watu mwanya huo. Lakini kabla ya kutoka labda nyumbani, hakikisha unajiandaa, unapoenda mbele za watu ili uwe vizuri pia. Lakini pia kitu kingine, fanya mazoezi. Mazoezi yanasaidia sana. Mazoezi yanasaidia sana, yani kurekebisha afya yako ya akili na hata afya yako ya kimwili. Watu ambao wako vizuri kimwili mara nyingi unakuta wanajiamini na kiakili pia wanakuwa vizuri. Fanya meditation, fikirisha akili vizuri, tulia, tafuta muda, tenga muda hata kwa wiki, hata wiki siku moja, kaa sehemu, nenda ufukweni, baharini, kaa peke yako, utulie. Kama unapenda fanya vile ambavyo unavipenda, unapenda kusoma, unapenda kusikiliza muziki, tenga siku nzima nasikiliza muziki tu. Hiyo ni njia nzuri sana za meditation pia. Unaweza ukafanya vitu vingi sana vizuri ambavyo vinatuliza akili. Lakini pia kitu kingine, unaweza ukatengeneza muonekano wako. Muonekano kwa maana ipi sasa? Onekana kulingana na eneo husika. Unayokwenda kwenye harusi, vaa kiharusi harusi. Unakwenda kwenye sherehe, vaa kisherehe sherehe. Unakwenda shule, vaa kishule shule. Unakwenda ofisini, vaa kiofisi ofisi. Unapokosea tu katika kodi, yani namna ya kuvaa, na ukaenda sehemu ukavaa kitu ambacho sio husika, lazima tu utakosa ujasiri watu, kwa sababu watu wataanza kukunyoshea vidole. Kwa hiyo hakikisha unaonekana vizuri. Tengeneza mwili wako. Kama haufurahi mwili wako, utengeneze. Kuna ubaya gani kutengeneza mwili wako? Hakuna hasara yoyote kutengeneza mwili wako, lakini hakikisha unatengeneza katika zile njia ambazo ni sahihi. Fanya mazoezi, ni njia nzuri zaidi ya kujenga mwili wako. Lakini njia nyingine, hakikisha unatoa tabasamu na kumtazama mtu machoni mnapowasiliana. Unapozungumza na mtu, mtazame machoni. Kumbuka siku zote macho huonyesha kitu ambacho mdomo umeshindwa kukizungumza. Ndio maana mara nyingi wapenzi kukuta wanatazamana sana kwa macho, utajikuta wameshafika mbali sana, kwa sababu macho yanazungumza kuliko mdomo. Na ndivyo ilivyo sasa. Unapokuwa unamtazama mtu wakati mnazungumza, mtu anaweza akaelewa kabisa mtu huyu yuko serious kiasi gani, mtu huyu anajiamini kiasi gani, anajielewa kiasi gani. Kumbuka unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, maswali mawili huwa anajiuliza kisaikolojia. Ya kwanza, swala la kwanza, je, mtu huyu ni mheshimu? Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, je, mtu huyu ni muamini? Kwa kama wewe mwenyewe hujiamini, hauna ujasiri juu yako, mtu hatakuamini. Na kwa maana basi hata nidhamu hutoipata. Kwa hiyo hakikisha unajiheshimu, Kujiheshimu pamoja na kumtazama mtu mkiwa mnazungumza, toa tabasamu. Unaona? Lakini kingine, jifunze kuwapongeza wengine na kujipongeza pia. Wenzako wanapofanya kitu kizuri, jaribu kuwapongeza, wasifie, mwambie bwana umefanya vizuri. Sababu ya kufanya hivi ni nini? Unataka kufahamu wengine wanajisikiaje wanapopongezwa na kuna nguvu gani katika kupongezwa. Watu wengi wamekuwa wakifanya vitu vizuri kwa sababu wanapongezwa. Unapofanya kidogo ukapongezwa, unakuwa na asilimia kubwa sana ya kufanya mambo mengine makubwa kwa sababu unatafuta pongezi. Utakavyowapongeza watu, namna watakavyopokea, ule mwitikio wao ulivyowapongeza, kama utakuwa ni mwitikio chanya, basi itakuongezea hata wewe uwezo wa kuendelea kufanya mambo mazuri ili uweze kutafuta pongezi, na utajikuta umeshakuwa jasiri na unajiamini kwa sababu umekaa na watu wanaopenda kupongezwa. Lakini kitu kingine, tuseme ni nini? Kitu kingine tuseme ni usijitangaze. Usijitangaze kabisa, usijitangaze ama kujifananisha na watu wengine. Usiwaambie watu matatizo yako kwamba hujiamini, no. Na njia ya kujitangaza sio kwa kuzungumza tu, ni pamoja na zile sababu au dalili, namna ya kukaa mbele za watu, unavyozungumza na watu uangalie machoni. Hiyo ni unatuma ujumbe fulani kwa watu kwamba hujiamini. Hakikisha unapokuwa kwa watu haujitangazi mwenyewe kwa vitendo. Unaona bwana. Lakini hata kwenye kujifananisha, jifananishe na watu unaolingana nao. Unapojifananisha na watu ambao hulingani nao, Sio kiumri tu, hata labda kielimu, kiuchumi. Unapojilinganisha na watu ambao wamekuzidi sana, mara nyingi utaishia kukata tamaa, utajiona wewe sio kitu na utashindwa kujiamini mbele za watu wengine. Jilinganishe na watu ambaye ni wa size yako, unaona kabisa huyu ni size yangu. Na hii usijilinganishe kwa ajili ya mambo mengine, kutafuta ugomvi na vitu vingine, hapana. Nia ya kujilinganisha ni kuweza kujua wewe unakosea wapi, na uko mbele kiasi gani, na wenzako wanashindwa wapi, ili utumie madhaifu yako kujitengeneza. Lakini cha zaidi uangalie uimara wao ili na uweze kujiimarisha. Lakini kingine, tafuta mwalimu au mentor au mtaalamu atakaye kusaidia wewe, atakaye kufunza namna ya kuwa jasiri, namna ya kujiamini. Kuna watu wanaosaidia wenzao, kuna watu wanaojitoa kufanya mambo hayo. Lakini kingine, kubwa kuliko yote kabisa, baada ya kujitambua na haya mengine yote, kubwa kuliko lote, tunasema fanya, fanya, fanya. Fanya, fanya, fanya. Yaani rudia, rudia, rudia. Kitu unachokiogopa, siri kubwa ya kukishinda na kukiweza ni hakikisha unakifanya kitu hicho zaidi ya mara moja, unakirudia rudia zaidi ya mara moja. Fanya kitu hicho mara nyingi. Na sasa anza na vile vitu unavyoviweza, vitu unavyovipenda. Alafu sasa njoo kwenye hiki unachokiogopa, kifanye, kifanye, kifanye. Vile vitu unavyoviweza vitakupa ujasiri, vitakupa experience, uzoefu namna ya kufanya vitu. Sasa hapa utakuja kuanza kufanya vitu usivyoviweza. Unaanza kukifanya, kukifanya, kukifanya. Kama unaogopa kujibu maswali mbele ya watu, anza kunyosha vidole, anza tu na vitu vidogo vidogo, anza na vitu vidogo vidogo. Na kuanzia hapo utaenda mdogo mdogo mpaka baadaye utaweza. Asante kwa kunifuatilia na kunisikiliza vyema. Drop comment yako hapo chini, niambie basi wakati ujao ungependa niongelee kitu gani. Pia sio vibaya ukiniambia aina ya uoga ama aina ya kitu kinachokusumbua wewe, sio jasiri au haujiamini katika kitu fulani, ili wakati ujao nikuletee mifano na njia nzuri kabisa za kuweza kuondokana na tatizo husika moja kwa moja. Niwekee hapo katika comment yangu, comment chini. Usisahau kusubscribe na kulike pia, na unishauri pia nifanye nini ili niweze kukuletea kazi zilizo nzuri kwa wakati mwingine. Asante sana.